Mimi naitwa Julius Philbert Shadrack, naishi katika mtaa wa Miembeni, kata ya Pamba, wilaya ya Nyamagana, mkoa huu wa Mwanza. Nilikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Pamba na nilifukuzwa shule katika shule hiyo nikiwa kidato cha pili mwaka 2018. Baada ya kufukuzwa shule sikuweza kuyakubali yale maamuzi kutokana na kufukuzwa kwangu shule, kutokana na sababu za msingi kwamba maamuzi hayo yalifanyika bila mimi kusikilizwa, kuitwa au kuhudhuria katika hicho kikao cha maamuzi hayo. Kwa upande wa madai haya ya haki ya elimu, ninaomba haki yangu ya elimu iweze kurudi, na kwa sababu nimenyimwa hiyo haki kinyume cha katiba, sikusikilizwa mara kupewa haki ya kujitetea dhidi ya hizo tuhuma ambazo nilidaiwa kuwa nimetumia majina ya viongozi wa juu kama rais pamoja na kamishna wa elimu kuwatisha walimu, na tuhuma ya pili kutokuandika nukuu na kufanya mazoezi darasani, na tuhuma ya tatu kumtumia mkuu wa shule meseji za vitisho kwenye simu, na tuhuma ya nne kudai kuwa niligomea walimu adhabu zitolewazo kwa nyakati tofauti na kumgomea mkuu wa shule. Na katika kufukuzwa kwangu nikiwa kidato cha pili, bodi ya rufaa ya mkoa ilipopeleka malalamiko yangu, afisa elimu wa mkoa aliniruhusu kufanya huo mtihani wa kidato cha pili nikiwa natokea nyumbani tu, na akaniambia nikishamaliza huo mtihani nitafute shule private. Kwa hiyo mimi nilifanya tu mtihani na matokeo yangu yalitoka, nimefaulu mwaka 2019, ambapo tokea hapo sikuendelea na elimu. Kwa hiyo ninaomba sana waheshimiwa, kupitia hii kero yangu na kilio changu, kwa sababu nasikitika sana kwa kuipoteza hii haki, na hakuna kitu kingine katika maslahi, maana elimu ni maarifa na ufundi autumiao binadamu kuyaelewa, kuyakabili na kuyabadili mazingira yake. Ni chombo au silaha muhimu inayomsaidia binadamu kupambana na mazingira yake kimwili na kiakili. Chombo hicho hukomboa binadamu dhidi ya ujinga, maradhi na umaskini, ambapo nimekatishwa ndoto zangu. Labda pengine hapo siku za usoni na mimi labda ningeweza kuwa mzalendo mzuri wa taifa hili katika kuhamasisha misingi ya haki na misingi ya tetezi kwa watu ambao wananyimwa haki kama mimi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua kuwa wewe ndiye mkuu wa hii nchi, ndiye mwenye mamlaka yote, na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, najua wote, najua kabisa kuwa mnaweza mkanisaidia. Na katika hili swala najua kabisa waziri wa elimu aliyekusudia alikuwa na makusudio mazuri, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye alikuwa ni Joyce Ndalichako. Yeye alikuwa na lengo zuri kabisa la kupata hiyo haki yangu ya shule, lakini aliyeiharibu hiyo haki ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, maana waziri alirudisha mkoani. Nashukuru sana kwa haya maombi yangu, na waombeni mnisaidie. Utaratibu wa ile barua kwa kunijibu hakuweza kutukutanisha pande zote mbili, bodi ya shule pamoja na mimi mwanafunzi, ili kuweza kusikiliza pande zote mbili na kuweza kutoa maamuzi, ambapo afisa elimu wa mkoa alijibu hayo majibu kinyume cha taratibu kwa kuweza kunifukuza shule na yeye, na akadai kuwa hayo maamuzi ameridhika nayo, na kama sijaridhika ninaruhusiwa kukata rufaa, na kwamba hayo maamuzi Amekubaliana nayo katika maamuzi yaliyotolewa na bodi ya shule, na ananitaka mimi nitafute elimu yangu nje ya mfumo rasmi, shule isiyo ya serikali ambayo ndio private. Kutokana ni mtu ambaye sikuwa na uwezo wa kuweza kusoma shule ya private, sikuweza kukubaliana na yale maamuzi na nikaamua kupinga kwa kukata rufaa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kupinga hayo maamuzi, ambapo katibu mkuu ile barua ikamfikia na akawa amempa maelekezo kamishna wa elimu alishughulikia hilo swala, ambapo kamishna wa elimu akanipa matokeo ya mrejesho akidai kuwa yeye amekubaliana na maamuzi ya bodi ya shule pamoja na bodi ya rufaa ya mkoa kufukuzwa kwangu, na nitumikie hiyo adhabu na nitafute elimu katika vituo vinavyoratibiwa na taasisi ya elimu ya watu wazima niweze kujiendeleza. Baada ya hayo maamuzi kuyapokea, pia sikuweza kuyakubali, nikakata rufaa kwa waziri mwenyewe mwenye dhamana ya elimu. Baada ya kumwandikia waziri, nilipompa zile sababu, waziri wa elimu aliweza kunielewa kutokana na zile sababu kwamba ni lazima nipewe haki ya kusikilizwa, kuitwa au kuhudhuria kwa kuzingatia haki yangu ya kikatiba ya elimu. Hivyo lengo lake akataka apate uthibitisho kati ya yale maamuzi ya bodi ya shule pamoja na bodi ya rufaa ya mkoa, waliwezaje kuyatoa, walinishirikisha au hawakunishirikisha. Hivyo akataka apate, akawa amempa maelekezo katibu mkuu alishughulikia hilo swala kwa kumwandikia barua katibu tawala wa mkoa wa Mwanza kushughulikia upya hiyo rufaa, aniite mimi mwanafunzi pamoja na bodi iliyonifukuza. Na hiyo barua ikaelekeza kuwa tukishakaa kikao, hayo mapendekezo yarudi wizarani yakiwa yamethibitisha mahudhurio yaliyosainiwa na wajumbe pamoja na mimi mwanafunzi kwa sahihi yangu, ili kuthibitisha kwamba kweli nilishirikishwa katika yale maamuzi, na endapo huo utaratibu ulishazingatiwa, anaomba awasilishe taarifa husika kama ilivyoainishwa kwenye hiyo barua. Hiyo barua ikawa imepewa nakala ikaenda kwa katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, na nakala nyingine ikaenda kwa, na nakala nyingine ikaja kwangu mimi mwanafunzi kwa ufuatiliaji. Baada ya hiyo barua kufika huku mkoani, mimi mwanafunzi sikuweza kuipata hiyo barua nakala yake, na muda mrefu kawa umepita bila kujua matokeo ya Wizara ya Elimu yali nini kilichoendelea. Baada ya kuona kimya kimetawala kwa ule mrejesho wangu wa barua, ilibidi nipate wazo, nikapata wazo la kwenda kumuona mkuu wa wilaya, kwa sababu niliwaza kuwa kitendo cha kufukuzwa shule sikuweza kupitia maamuzi ya kufukuzwa shule hayakuweza kunipitisha katika taasisi za chini. Kwa nini nilipelekwa taasisi za juu ambayo ni bodi ya mkoa? Hivyo nikapata wazo nikutane na mkuu wa wilaya ili nimweleze hili swala. Basi nilipomfikia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema atamuita mkuu wa shule pamoja na afisa elimu wa wilaya Nyamagana. Basi walipoitwa tulikutana. Baada ya kukutana ndo mkuu wa wilaya alikuwa anataka anirudishe shule, lakini mkuu wa shule akawahi kuitoa ile barua ambayo ilitoka wizarani akampa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alipoisoma akaona hili swala limeshafika juu, na akamuuliza mkuu wa shule kwamba nakala ya hii barua Ameshaipata huyu mimi mwanafunzi? Akasema sijampa, akasema ampe. Basi ndio nikafanikiwa kupata hiyo barua na kujua kuwa waziri wa elimu alirudisha hiyo kesi mkoani, ambapo mkoani tukasubiri sasa kuona mchakato wa huo utaratibu. Sasa kwa kuwa maamuzi ya bodi ya rufaa ya mkoa pamoja na bodi ya shule yalifanyika bila kushirikishwa, hawakuweza kupata uthibitisho wa kurudisha kwa waziri kwa wakati huo, kwa kuzingatia hiyo barua ilivyoelekeza. Hivyo wakalazimika kuitisha kikao cha bodi ya rufaa ya mkoa na wakaniita mimi mwanafunzi nihudhurie hicho kikao, ambapo nilihudhuria hicho kikao, na katika kuhudhuria kwangu nikawa nimejieleza kwa kupinga hayo maamuzi, na baada ya kuyapinga kwa hizo sababu zangu za msingi, ikiwa pamoja kuwa maamuzi ya kufukuzwa shule, mkuu wa shule alisaini barua ya kufukuzwa, hakuweza kutoa nakala kupitia taasisi zinazohusika na elimu, ambapo ni idara ya elimu pamoja na wizara na TAMISEMI. Hizo taasisi hazikuweza kushirikishwa kupitia ile barua. Na katika maoni yangu hayo niliyokuwa nikiyaeleza katika hiyo bodi, nikadai kuwa endapo kama mimi nisingepinga yale mapendekezo kwenu nyinyi bodi hii ya mkoa, ningewezaje kujua kwamba mimi nimefukuzwa shule na wakati mkuu wa shule hakutoa hizo nakala? Baada ya kujieleza hivyo, pia nikaeleza kuwa hiyo barua iliandika taarifa za kunifukuza shule rasmi, haikuweza kuthibitisha mwenendo wa hatua zangu ambazo nilipitia kama nilikuwa ni mtovu wa nidhamu shuleni, ikiwa pamoja na kusimamishwa masomo angalau hata awamu tatu, ambapo hiyo barua haikuweza kuonyesha taarifa yoyote.